Wakiongozwa na naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Shollei, wametoa wito wa amani, utangamano wa kitaifa, wakisisitiza umuhimu wa kila kiongozi kutanguliza maendeleo badala ya mivutano ya kisiasa.
Tunataka Kenya yenye kuna usawa na kila jamii inaheshimika na nawapewa nafasi yao katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana mmeona sisi kama wamama tumekuja hapa kama wamama na tumesema tunakuja kuungana wote pamoja kuhakikisha tunaendesha kazi ya maendeleo. Hatutaki siasa peke yake, tunataka kuhakikisha tuko na maendeleo.
Aidha, viongozi hao walinyoshea kidole cha lawama waandalizi wa maandamano ya Saba Saba kwa kuwatumia vijana kuendeleza ajenda zao za kisiasa.
Ni watu wa maandamano, mumekosa kitu ya kufanya. Wakati tuko hapa tunajenga nchi, tuko hapa kwa joto saa hizi kwa sababu ya kujenga hawa mama na groups ya vijana. Ati kuna mtu anaita mtoto wa maskini akuje apange line hapo kwa barabara apigwe risasi na polisi. Na watoto wao wako kule ng'ambo, watoto wao wako kule US, hakuna mtoto wake ako maandamano.
Hata hivyo, viongozi hao walionekana kutetea msimamo wa Rais William Ruto pamoja na waziri wa usalama Murkomen dhidi ya waandamanaji.
Sisi kama Wakenya, sisi tumechoka na siasa duni. Wanaume walete ajenda yao, walete manifesto yao, kwa sababu sisi kama Kenya Kwanza tuko tayari.
Kuungana na vijana katika ujenzi wa taifa huzalisha mawazo mapya na ubunifu unaosaidia maendeleo. Ushirikiano huu hupunguza pengo kati ya viongozi na vijana na kuendeleza nishati ya vijana kwenye mradi ya kimaendeleo. Pia huchangia mazingira ya amani, umoja na uwazi katika utoaji wa maamuzi. Hatua hii huchochea uwajibikaji, uongozi bora na kulea viongozi wa baadaye. Katika wakati huu mgumu wa kutafuta suluhu la maandamano, viongozi wa kike wamesema kuwa bila amani hakutakuwepo na maelewano na bila maelewano hakutakuwepo na maendeleo. Hivi sasa wamewataka viongozi na vijana kushika doria katika kuimarisha amani. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.